Shuhudia jinsi ambavyo Mo Dewji ameweza kupatikana asubuhi na mapema siku ya leo. Na ili uweze kuipata hii taarifa kirahisi zaidi, bonyeza sehemu ambayo imeandikwa subscribe, kisha bonyeza pia alama kikengele hicho ambacho kitajitokeza mara baada ya kusubscribe. Then HB Has Billion nitakuwa mstari wa mbele kabisa kuelekeza namna ambavyo ameweza kupatikana.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Hizi ninaziitaga habari njema kutokea hapa ndani ya HBTV. Hatimaye Mo Dewji amepatikana. Taarifa kamili ya kupatikana kwa Mo Dewji ilianza kuzagaa majira ya saa 3 za usiku mara baada ya moja kati ya manabii ambaye anajiita Divine Angel kuweza kuripoti ya kuwa Mungu ameweza kumfungulia maono ambayo yamemwezesha kuweza kumpata Nabii James. Aliandika waraka mrefu sana ambao huu waraka ndio ambao umekuja kutupa jibu kamili ya kuwa Mo Dewji amepatikana, na aliweza kusema maneno yafuatayo: Mimi naitwa Nabii Divine Angel. Mungu amefungua macho yangu ya roho leo tarehe 18 ya mwezi wa 10 2018 majira ya saa 9 dakika 30 alfajiri. Ilikuwa ni siku ya Alhamisi, na yafuatayo ni maono ambayo nimeona kuhusu Mo Dewji. Kuanzia kabisa yuko Dar es Salaam, maelekeo kati ya Mikocheni na Goba, kwa sababu wakati Bwana alinichukua katika roho na kunisimamisha Oysterbay eneo la tukio lilipotokea, basi hapo macho yangu yalitazama upande wa kulia kwangu na kuelekea uelekeo huo wa Msasani kupitia Mikocheni uelekeo wa Goba. Na mimi sio mwenyeji sana wa Dar es Salaam, ila najaribu kutoa maelekezo ambayo nimeyaona. Wakati huo Bwana alinipeleka katika roho mpaka maeneo fulani hivi katika mwelekeo huo niliusema hapo juu, nami ndipo niliposhuka chini, na maana nilikuwa niko juu sana, na nikaona nyumba moja hivi ambayo ilikuwa ni ya kawaida tu, lakini ipo katikati ya msitu wa kupandwa na sio msitu wa asili. Ndani ya hii nyumba kulikuwepo na watu wafuatao. Alikuwepo mwanamke ambaye alikuwa akipika chakula na kuhudumia, pia ambaye ni mwembamba na mrefu. Alikuwa ana rangi ya maji ya kunde. Pia alikuwa ni mwanamke ambaye alikuwa yuko na binti mwingine pia. Wote hawa walikuwa wako wanasaidiana kazi ambazo zilikuwa zinapatikana pale nje ya nyumba hiyo hapo. Sasa tuingie kwa ndani ya hiyo nyumba. Ndani ya hiyo nyumba walikuwepo ndani watu wanne akiwemo na Mo Dewji. Jumla ya watu walikuwa wapatao 6. Ingawa kwa nje hii nyumba inaonekana kuwa chakavu sana na ya kawaida, lakini kuna vitu kadhaa vimenishangaza sana kwa ndani, hasa kitanda ambacho Mo Dewji alikuwa amekaa, maana yeye pamoja na mtu mwingine mmoja walikuwa wamekaa kitandani na wengine wawili walikuwa wamesimama. Mmoja alikuwa katika upande wa mlango wa kuingilia katika choo, na maana hii nyumba pia ilikuwa ina choo cha ndani, na ndio maana nimeshangaa sana, kwani kwa nje imechakaa tu tena sana, lakini ndani ni nyumba ambayo ni standard tu. Mtu mwingine wa nne naye alikuwa amesimama mlango wa kuingilia, na ulikuwa ni mlango wa kuingilia kwenye hicho chumba. Kati ya hao watu pia mmoja wao aliyekuwa amesimama mlango wa chooni alionekana kama ni mtaalamu wa mambo ya kijeshi sana. Kilichonishangaza kama ni nabii ni amani niliyoiona kwa Mo, kwamba hakuonekana kama mwenye wasiwasi wowote ule, na kabisa alionekana kuwa ni jasiri na mwenye kujua kwa undani nini kinaendelea. Na pia cha pili kilichonishangaza ni kuona Mo akiwa na simu aina ya Samsung, hizi zenye skrini ambazo hata ukiwa pembeni unaweza kuiona na kusoma, yaani edge screen. Nikiwa katika hayo maono nilijiuliza, mbona anayo simu? Na je, mbona yote haya yananishangaza? Kwa nini asifanye mawasiliano? Hayo ni baadhi ya maswali ambayo nilijiuliza sana bila kupata majibu yoyote yale.
Lakini tuliongea naye mambo kadhaa wa kadha, ikiwemo yeye kuniambia kwamba kuna kanisa amewahi kusaidia ujenzi wake na kadhalika. Na naomba ieleweke kuwa binafsi mimi sijawahi kumwona Mo wala sikuwahi kukutana naye ana kwa ana, na sijawahi kutoa taarifa hizi kwa nabii kwa sababu zingine isipokuwa ni kwa ajili ya kusaidia familia yake pamoja na jeshi la polisi. Pia ieleweke kama nabii ambaye Mungu ameniweka katika taifa hili, ninaona wajibu kimungu zaidi wa kuweza kusaidia taifa, familia, lakini bila kuisahau pia kanisa lenyewe la Mungu ambaye ameweza kutuandalia pamoja na taifa letu. Kama nabii ambaye Mungu ameniweka katika taifa hili, ninao wajibu wa kimungu zaidi wa kuweza kuisaidia taifa, familia na kanisa, hasa pale ambapo inatokea uhitaji wa kufanya hivyo, basi huwa ninafanya. Asanteni sana kwa kunisikiliza na kwa kusambaza waraka huu wa kinabii juu ya tukio hili la utekaji wa ndugu yetu na Mtanzania mwenzetu Mo Dewji. Waraka huu umeandaliwa na Nabii Divine Angel Patmo. Mungu aibariki Tanzania. Basi huyu ndiye nabii ambaye ameweza kupokea huu ujumbe na alivyoelekezwa na Mungu, na ameweza pia kufanikiwa kuweza kuwezesha upatikanaji wa Mo Dewji kama ambavyo unaweza ukajionea mwenyewe ya kuwa Mo Dewji tayari amepatikana. Kuanzia majira ya usiku sana, hii message imeweza kutembea sana kwenye mitandao mingi ya kijamii na mpaka HB Has Billion inakuja kuikuta ilikuwa imeshafikia watu walio wengi sana, na sources kuwa mimi walikuwa ni wenzangu ambao waliiona na wakawa wamenitumia wakiwa wanajua kuwa naweza nikaifikisha kwa wana HB na watu wengine ambao ni Watanzania pia. Of course, namshukuru Mungu kwa taarifa hii na nashukuru pia Mungu kwa confirmation ya kuwa Mo Dewji amepatikana. Endelea kutune in hapa ndani ya HB TV kwa ajili ya taarifa nyingine nyingi zaidi za haraka mara punde tu zinapokuwa zimejitokeza. Naomba nikudokezee kitu kimoja kabla sijaondoka. I'm sorry, I'm back. Ni kwamba Mo Dewji, kutokana na taarifa ambazo ziliweza kutolewa na jeshi la polisi, ni kwamba waliweza pia kuweza kufuatilia baadhi ya watu ambao walimteka yeye, na walichoamua kukifanya ni baada ya kuangalia baadhi ya kamera za CCTV ambazo zilikuwa zina uwezo wa kufuatilia ni watu gani, wapi wameenda, wapi wametokea, nini walitumia, na iligundulika kuwa mambo hayo yote yaliweza kujitokeza mara baada ya hao watu kumteka. Na gari ambayo iliweza kuonekana kuwa imemteka Mo Dewji ilikuwa tayari ina plate number ambazo sio za Tanzania, na ilikuwa pia ni gari aina fulani hivi ambayo ni tofauti sana na gari zetu, lakini kwenye model ya hii gari ilikuwa inajulikana kama SAF Company, ambao ni gari fulani hivi ambayo ina uwezo wa kukimbia sana kwa spidi kubwa na pia ikawa iko stable bila kuyumba sana. Na kwa mujibu wa taarifa ambazo zimeweza kutolewa pia na jeshi la polisi, ilisemekana ya kuwa hii gari tayari ilikuwa imeshatoka katika mipaka ya Tanzania, ilikuwa imeshaingia kwenye nchi ya jirani ambayo haikuwa Tanzania. Na kwa bahati mbaya pia ni kwamba taarifa za undani zaidi ya hapo ilikuwa ni ngumu kuzitoa kwa sababu ya kiusalama zaidi, na walikuwa wanaendelea kufuatilia ni nini ambacho kinaweza kikafanyika, lini, wapi na saa ngapi pia, na baada ya kuweza kufanya hayo yote nini kitakachoendelea na pia hao watu wanaweza kukamatwa. Na kizuri zaidi ni kwamba mpaka mmiliki wa hii gari amepatikana. Ninapomaanisha kwamba mmiliki wa hii gari amepatikana, simaanishi kwamba ameshikwa, yani amepatikana yuko mikononi mwa jeshi la polisi, hapana. Ni kwamba kwa sababu kila gari tayari ina plate number, ina usajili halali, ina wamiliki halali na kila kitu na kila detail za watu husika. Kwa bahati nzuri ni kwamba kutokana na kitendo cha plate number hii gari kusomeka, location ya nchi husika kujulikana, tayari mmiliki ana uwezo wa kushikwa na kujuliwa na kuweza kutoa majibu ya kina zaidi ni kwa nini amekodishia watu gani, hao watu wanaishi wapi na walikuwa na nia gani ya kutumia hiyo gari. Ilikuwa ni vitu vikubwa zaidi kama hivyo. Na kingine kikubwa zaidi kuhusiana na upatikanaji wa Mo Dewji na hawa watekaji wenyewe, kingine inasemekana kuwa katika sakata ambalo waliweza kulitumia la kumteka Mo Dewji, inasemekana hakujeruhiwa, hawakumdhuru sana kwa mambo mengi, na at the end ikaja ikafikia hatua hii ambayo leo tunaiona akiwa amepatikana na akiwa yuko hai pia. Kuna kitu kingine ambacho ni kikubwa zaidi ambacho HB Has Billion inahitaji nikuletee kutoka kwa Mo Dewji.
Punde tu ambapo nitakuwa nimekiconfirm, kwa sababu bado kinamhusu yeye na yeye mwenyewe, itabidi nihakikishe kuwa nimepata maelekezo na anasema nini kuhusiana na hilo jambo kwa undani zaidi. Hapo tutaweza kuconfirm hii habari na tutaweza pia kuileta kwa namna nyingine tofauti na hii ambayo nimekupa ya nabii. Cha kufanya wewe ili uweze kujipatia habari nyingi sana kirahisi na za kuaminika ndani ya HBTV, hakikisha umebonyeza button hiyo ambayo imeandikwa subscribe na umebonyeza pia alama kikengele ambacho inajitokeza mara baada ya kusubscribe. Hapo utakuwa umejihakikishia kukaa nami HB Has Billion kila inapoitwa leo.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.